Bana, mtazamaji wa Bwigane TV, nipo na mkongwe ama mtangazaji mkongwe kabisa wa kabumbu. Mimi napenda kumuita mstaafu kamarada ENOCK BWIGANE. Bana, tunaenda kupiga story kuhusu mchezo wa Stellenbosch ambao wamekuja ugenini kucheza na Simba. Na Stellenbosch wametua leo hii kimya kimya. Watu wamewasubiri sana airport, lakini jamaa akawa waonekana, lakini mwisho wa siku tunaona wameposti picha tayari wameshafika kule kwenye visiwa vyenye marashi ya karafuu, na maanisha Zanzibar, mitaa ya Unguja pale. Jumapili kinawaka. Bana, mambo vipi ENOCK BWIGANE?
Ah, safi ima. Fresh.
Naona umerudi tena hapa bana, mimi nakuita MD katika ofisi zetu za Bwigane TV.
Ah? Mm. Mm. Na usiku mnene kama huu leo, ikiwa ndio tumetoka kuihitimisha Ijumaa Kuu, tumeshaingia tunaenda kuitafuta Jumamosi usiku kama huu. Kesho itakuwa ni Jumamosi, kesho kutwa Jumapili. Basi nikasema kabla ya kwenda kupumzika nije kukamilisha baadhi ya vitu ofisini hapa. Nimepita studio tena na nyinyi mmenikamata, mmenidaka, tuongee kidogo maana habari za mjini ni mechi ya Jumapili, kwa hiyo haikwepeki kuizungumza.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapiga kama warm up kuelekea mechi yenyewe.
Bana, huu ujio wa Stellenbosch kimya kimya. Mwanzo tulikuwa tunajua watafika jana, ilikuwa juzi saa 2 usiku, lakini jamaa wamekuja kimya kimya asubuhi kabisa. Wamefika Dar es Salaam na kuunganisha moja kwa moja. Hii staili inamaanisha nini kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba?
Bahati nzuri ima sisi kama Bwigane TV tulikuwa tuna mwenzetu yuko kule Afrika Kusini, na maana hata watazamaji wetu tunawapa habari nyingi kutoka Afrika Kusini. Ripota wetu kule alifuatilia akajua kwamba wanaondoka siku ya Alhamisi kule kwao kuja huku nyumbani Tanzania, na walipaswa kuondoka na ndege ya saa 10 za jioni kwa ratiba ya awali.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukipiga uwiano wa safari ya saa 3 mpaka 4 kufika hapa Tanzania, tulitegemea kwenye saa 2 hivi usiku watakuwa washafika. Nasi Bwigane TV kwa sababu tunawapa walaji wetu kilicho bora, timu yetu pia ikaweka kambi pale uwanja wa ndege kwa subiri, lakini mabwana hawakufika. Kumbe walibadilisha ndege, wakaja na ndege ya usiku sana, wameunganisha asubuhi na ndege nyingine tena ya Tanzania kwenda moja kwa moja Zanzibar, na asubuhi saa 2 kasoro walikuwa washafika Unguja, wako tayari wamepumzika, na leo jioni jioni ya Ijumaa wamefanya mazoezi. Wamefanya mazoezi ya jioni ya Ijumaa kuelekea mechi ya Jumapili.
Wamefanya mazoezi pale Zanzibar, ndio. Ndio.
Kwa hivyo kesho Jumamosi nafikiri watafanya mazoezi mengine ya wazi na press conference. Mara baada ya mazoezi ya kesho Jumamosi, Jumapili ndio mechi yenyewe. Kwa hivyo cha msingi wamekuja, lakini kwa soka la Afrika timu kuja kwa kujificha ficha mimi sishangai, kwa sababu mashaka, hofu ni mengi katika football ya Afrika.
Au kuna mtu anawaongoza nini mpaka wanakuja kama wanaungaunga hivi?
Hapana, Waafrika tunaelewana wenyewe. Kama Waarabu wanakuja kwa ujanja, itakuwa Waafrika wenzetu tunajuana, tupite milango ipi, tupenye wapi. Football ya Afrika wanasema kuna mipango mingi sana ya nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja pia inachezwa. Ila kwa mtu ambaye, kwa timu ambayo inahitaji kuzuia kila aina ya mianya ambayo inahisi pengine mianya ipo, kukopekopa hivi ni jambo ambalo mimi sishangai, ni la kawaida. Ila wakwepe, wasikwepe, wadanganye, waruke, wapae, wapite wapi, mechi Jumapili watakutana na mnyama.
Bana, twende tukauangazie mchezo wenyewe. Wanaenda kumkosa mshambuliaji wao muhimu kabisa Ashley Cupido. Ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Afrika Kusini ile ya chini ya umri wa miaka 23. Hata kuwa sehemu ya kikosi ambacho kinashuka dimbani siku ya Jumapili. Nyota huyu amehusika katika mabao 8 kwenye michuano yote msimu huu. Na ukiangalia katika wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha Stellenbosch ndio yeye. Unafikiri Simba watakuwa na nafuu kubwa kutokutana na mshambuliaji huyu ambaye atakaa nje wiki 6?
Kwanza faida ambayo Simba wanayo kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, Simba wanakosa mchezaji ambaye ni key player mmoja tu, Che Malone Fondoh.
Ndio.
Katika mipango yao hayupo kwa sababu ni majeruhi. Lakini pia nyota wengine wa Simba akiwemo Swaiba wangu Joshua Mutale Budo Messi, anarejea kwenye piki yake ambayo wengi hawamwamini Budo. Nilipata ujumbe mmoja watu wanatania, bwana Bwigane umesema mtu si nyau huwezi kumtuma. Ni neno la mtaani kwamba bana binadamu sio nyau, kuna siku utamtuma. Budo anaonyesha uwezo kadri anavyozidi kwenda. Mimi na imani kwamba kocha Mwalimu Fadlu anajua jinsi ya kuwa vijana wake na anajua kwamba ni wapi ambapo Budo atakuwa na msaada kwake.
Ndio.
Kwa hivyo kipekee tu labda niwaombe mashabiki wa Simba msimkatie tamaa Budo. Mtu sio nyau, asikatiwe tamaa. Kuna siku atakuja kuwabeba. Watakumbuka maneno yangu. Simba wana faida kubwa. Ni kweli wapinzani wao Stellenbosch wanamkosa huyo jamaa ulimtaja ambaye ni mshambuliaji wao mahiri.
Cupido.
Wana faida ya fullback wao mmoja mrefu hivi, Fawaz, namkumbuka Fawaz.
Anaitwa Fawaz Basadie. Yeah.
Fawaz yule ameshakuwa man of the match katika mchezo mmoja kasoro miwili katika michuano hii ya hatua ya makundi katika kombe la shirikisho.
Amehusika katika mabao matatu hadi hivi sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Katika mafullback bora ambao nimewaona mimi katika michuano ya shirikisho, yule bwana huwezi kumtoa katika top 3.
Ndio.
Ni moja kati ya the best fullbacks ever. Yaani watu wa Simba wakiangalia mechi ya Jumapili watamuona Mohamed Hussein Tshabalala, lakini wamwangalie na huyu Fawaz kwa ubora wake. Lakini nahodha wao mlinda mlango yupo.
Stephans.
Ana kadi mbili sio tatu, atakuwepo.
Yes.
Kocha wao Steve Barker ni mkongwe katika timu. Katika makocha ambao wamekaa na timu muda mrefu ni mmoja na kocha Steve.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bahati nzuri kocha Steve na mwalimu Fadlu wanaelewana, wanajuana.
Ndio.
Wote ni raia wa Afrika Kusini.
Ndio.
Wote katika historia ya football katika soka la Afrika Kusini huwezi kukwepa kuwataja.
Ndio.
Kwa hivyo wote wanajua football ipi ichezwe.
Ndio.
Lakini pia kumbuka wapinzani wa Simba nao pia wana mbinu za kusoma mpinzani yukoje.
Ndio.
Simba pia wana wataalamu wa kusoma wapinzani wakoje. Kwa hiyo tutegemee mechi ambayo ni tough match, yenye upinzani, ushindani mkubwa, yenye maarifa na mbinu za kutosha, lakini kama ni faida ya mechi ya nyumbani na ugenini, obvious utawapa asilimia zaidi ya 50 Simba kushinda.
Ndio.
Sio 100%, lakini zaidi ya 50% kushinda kuliko wapinzani wao.
Ndio.
Kwa sababu kila timu ikicheza mchezo wa away ama ikiwa ugenini ina maarifa yake ya kucheza mechi za ugenini. Ugenini timu nyingi waga hazijiachii, zinacheza kwa hesabu kubwa ya kumheshimu mpinzani wake. Ile ikiwa nyumbani wanacheza mchezo wa kujiachia ma full tank, kushambulia kwa pamoja. Kwa hivyo tunategemea pia kuona kwamba Stellenbosch nao pia watawaheshimu Simba, watajilinda kwa umakini, watakuwa na umakini mkubwa wa kuwapa heshima Simba. Lakini Simba watafungua booster zote kushambulia kwa sababu wanahitaji tu sio kushinda bali kushinda kwa mabao mengi, na uwezekano wa kufanya hivyo ni zaidi ya 50% kwa Simba katika uwanja wa New Amaan Complex.
Ndio. Huoni kama kuna pressure inatengenezwa kwa wachezaji wa Simba hivi sasa? Jana bwana Ahmed Ally amesema fainali lazima. Wakati hapo awali kuanzia hatua ya mwanzo ile ya mtoano, ya makundi hadi robo, Simba walikuwa wanasema bwana sisi bado tunajenga timu. Lakini wamefika nusu fainali wanaanza kuwaza kombe kabisa. Huoni kama ni kwanza kutengeneza pressure kubwa kwa wachezaji, wakawa wanafikiria vitu vingi, na maana wakawa wanaamini wanadaiwa kuchukua taji la michuano ya kombe la shirikisho msimu huu?
Simba wana ndoto ya kuwa klabu ya kwanza nchini kuleta nchini taji la michuano ya club barani Afrika. Haijalishi ni ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho.
Ndio.
Wana mipango yao kama viongozi wa Simba. Rais wa heshima wa Simba aliyasema haya tangu wakati anaingia kwenye klabu ya Simba.
Ni miaka 10 iliyopita.
Mpango huo wanao.
Ndio.
Lakini ukimsikiza Ahmed Ally, Ahmed ni msemaji wa klabu ya Simba.
Ndio.
Ajira yake ni usemaji wake.
Ndio.
Kwenye kusema bwana, kuna kutia ndimu, kuna kutia chumvi, kuna kuongeza mbwembwe, kuna makorokoro mengi unajua wanayoweka kwenye usemaji. Ndio maana ukiwasikiza wasemaji saa nyingine unabaki unafurahi tu kwa sababu wanaongelea kwa mbwembwe zaidi kuliko uhalisia.
Ndio. Ndio.
Lakini ukitaka kupata picha kamili ya mikakati ya Simba kiufundi, msikilize Fadlu Rahman Davids, kocha mwenyewe wa klabu ya Simba.
Ndio.
Kocha anakwambia timu yake bado anajenga timu, ndio kauli yake.
Ndio.
Bado anajenga timu. Haimaanishi kwamba hawapo katika kupigania ndoto zao. Hata malengo ya kocha Fadlu hakupewa malengo na uongozi kwamba chukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Ndio.
Katika malengo hakuna.
Ndio.
Achievement ni kuvuka hatua ambayo kila mwaka Simba wanaitwa mwaka robo.
Mwaka robo ambayo imefutwa sasa hivi inaitwa mwaka nusu.
Mwaka robo imefuta. Sasa kuna mwaka nusu. Sasa kuna tofauti. Kwetu kule Mbeya mwaka robo ni mtu, lakini mwaka robo hayupo.
Hayupo.
Sasa Simba waliitwa mwaka robo, sio mwaka robo. Na wamevuka wameona nusu, wanaitwa mwaka nusu.
Nusu.
Lakini Mbeya mwaka nusu halipo hilo jina.
Halipo hiyo jina.
Kocha Fadlu amewavusha Simba hatua moja ya utani kwenda nyingine. Lakini kama ukimwambia Fadlu kwamba ana matazamio ya 100% kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho, na kuambia kabisa kiuhakika, ima atakwambia hapana.
Atakataa.
Malengo ni timu yake ishinde kadri mechi zinazozidi kwenda, ili hesabu ikajulikana tu ya mwisho. Hesabu yao ya kwanza ni kupata uwastani bora wa matokeo ili kuingia hatua ya fainali. Haijalishi wanakutana fainali na nani. Na kwenye football ukichanga karata vyema, lolote laweza kutokea.
Ndio.
Sasa tambo za Ahmed Ally ni tambo za kawaida kwamba lazima tuchukue ubingwa. Hiyo lazima kuna wakati nakataga. Ila kwa mipango ya Simba, uwezekano wa Simba kuwa machampioni wa kombe la shirikisho upo. Hii ni football, inawezekana, na kila mchezo unakuja na hesabu zake. Amini ninachokwambia, wale Stellenbosch walivyocheza na Zamalek, mechi ya kwanza bila bila yai, mechi ya pili 1-1 away.
Yeah.
Approach yao ya mchezo itakuwa tofauti na approach ya mchezo dhidi ya Simba.
Ndio.
Kila mchezo una namna yake ya kucheza.
Una staili tofauti. Yeah.
Hata Simba waliwekabila Al Masry ugenini na hapa nyumbani na dhidi ya wapinzani hawa Stellenbosch kesho kutwa, itakuwa ni approach tofauti. Mikakati ya timu ni tofauti, plan tofauti, malengo tofauti. Ndoto ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba akiwepo Ahmed Ally ni lazima tuchukue ubingwa. Lakini football haisemi hivyo.
Ndio.
Football kuna matokeo yote, ila percentage ya Simba kuvuka hatua hii na kuchukua ubingwa wa michuano hii ya shirikisho, kwa mtazamo wangu mimi bado naongea pale pale, ni zaidi ya 50%. Sijawashusha kwenye 50% na sijawapa 100% kwa sababu hii ni football, lazima uheshimu football. Lakini possibility ya Simba kwenda finali hata katika rank, katika timu bora nne ambazo ziko hatua nusu finali, miongoni mwa timu ambazo nafasi ya kwanza ya pili, Simba na Berkane wapo kule juu kwa kupigiwa kura na mitazamo ya watu wengi kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Ya kuchukua ubingwa. Ndio. Bana, Bilishanki aishai kusema ukifika fainali ukafungwa wewe sio chochote. Simba Mohamed Dewji alishai kusema ndoto yake kubwa ni kuifanya timu hii iwe kubwa hapa Afrika na kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la CAF hapa Afrika. Nakumbuka hata afisa habari wa zamani wa kikosi hiki cha Simba Haji Manara ameshawahi kusema bwana Simba itakuwa timu ya kwanza kupeleka kombe Ikulu. Inawezekana msimu huu katika michuano hii ya kombe la shirikisho, na ndio maana mkongwe hapa Enock Bwigane amesema anaipa Simba zaidi ya 50%. Unajua Stellenbosch katika maeneo ambayo naona wako vizuri sana ni kwenye kucheza kitimu. Ukiangalia mechi zao zote ambazo wanashuka dimbani ni timu ambayo wanacheza as a team, tunazuia pamoja, tunashambulia pamoja.
Pamoja naam.
Yeah. Na eneo la katikati ya uwanja wamekuwa wakijaza watu wengi sana, lakini mabao yao mengi wanayofunga, iwe kwenye ligi, iwe kwenye michuano hii ya kimataifa, wanapita maeneo ya pembeni mwa uwanja.
Pembeni ndio njia zao.
Ni sehemu ambayo Simba nao pia mabao yao mengi yanatengenezwa kutoka katika hilo eneo.
Naam, ni kweli.
Unafikiri Simba watakuwa na haja ya kubadilisha approach kuelekea katika huu mchezo ili kufanya Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wasitoe nafasi za wapinzani kupita katika yale maeneo? Umemzungumzia Fawazi hapa, fullback wa kushoto ambaye amehusika kwenye mabao matatu na nafasi kubwa ya kutengeneza mashambulizi. Simba wabadilishe style ama mwalimu aje na style ile ile ya kila siku?
Mimi nina imani kwamba Mwalimu Fadlu na benchi lake wamepata muda wa kutosha kuwasoma na kuwaelewa vyema Stellenbosch kama wapinzani wao. Ukikumbuka kuna mechi ambayo Stellenbosch waliwafunga wababe wa sasa wa soka la Afrika Kusini Mamelodi katika mchezo ambao waliwapata tabu, kama unakumbuka ile mechi.
Naam.
Waliwafunga bao 1-0, bao lenyewe pia lilianzia pembeni.
Ndio.
Yaani mabao yao mengi
Na alifunga Kubido.
ambaye hatakuwepo katika mechi ya Simba kesho kutwa.
Ndio.
Mabao yao mengi ni ya pembeni. Simba nao mifumo yao mingi ya kushambulia ni ya pembeni. Ina maana vita pembeni ni kubwa. Kocha Fadlu analijua hilo. Kwa hiyo na uhakika sioni kocha Fadlu akibadilisha namna Simba wanavyocheza. Ila huenda akaongeza nyama kwenye unyumbulifu wa hatua ya mwisho. Maana shida ya Simba ukiangalia katika mechi nyingi, Simba shida kubwa ni hatua ya mwisho, final third. Kwenye final third mnamaliza vipi ile kazi?
Hapo nilikuwa nataka nikuulize kitu hapa. Nimemwona Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Ahoua wakicheza sambamba na Mukwala wanakuwa bora sana. Lakini kuna wakati inatokea unaona Mpanzu sehemu ya kuwapasia wenzake hawapasii. Kibu Dennis hivyo hivyo, mechi zote mbili za Al Masry, licha ya kuwa alikuwa anaongeza kitu kikubwa sana eneo la katikati ya uwanja, lakini kuna sehemu anapiga shuti wakati wenzake wamefungua, wamekaa kwenye nafasi nzuri ambayo yeye angeweza kuwapasia. Unafikiri mwalimu atakuwa ameshakitengeneza hiki kwenye uwanja wa mazoezi ili tuone wanacheza as a team, yani unaenda kumtengenezea nafasi mwenzio afunge na wewe vile vile uwe na nafasi ya kufunga?
Lazima, kwa sababu kocha anapaswa kuondoa, kuijenga mentality ya wachezaji wake kutokuwa wa binafsi, kwamba nifunge mimi, nifunge mimi. Yote anayefunga ushindi ni wa timu.
Ndio.
Na kocha Fadlu, mimi nikiri wazi, katika makocha ambao wana maarifa mapana na mbinu nyingi kucheza michezo kama hii ya elimination ya kutoana, Fadlu kwenye kundi hilo yupo. Simaanishi kwamba anamkaanga kocha Steve. Kocha Steve ni mmoja kati ya makocha bora sana, na pia mbinu hiyo anaijua. Nikupe mfano mdogo tu. Kwa mujibu wa vyanzo vile vya habari, Simba kabla ya kucheza na timu ya Al Masry walichukua zaidi ya siku 5 wanafanya mazoezi ya kupiga penalti tu.
Zaidi ya siku 5.
Yaani mazoezi yao wanafanya yote, mwishoni ni matuta.
Kwa hiyo walikuwa wanajua bwana 22 2.
Na unaambiwa kwenye matuta, ukiwapanga wale wachezaji top 3 wa matuta wa Simba, ukimtoa Jean Charles Ahoua, Kibu ni namba 2, Kapombe ni namba 3. Yaani hao jamaa penalti hata mpige penalti ziwe 10, wanakufunga zote. Na kipa anayefungwa ni Pinpin Camara, anafungwa zote.
Yaani rudieni, mrudie na mrudie, wanafunga.
Yeah.
Kwa hivyo kama walifanya mazoezi ya kutosha kwenye viwanja vya mazoezi kwamba tukishindwa yote ya penalti, ina maana kocha Fadlu anatumia kila plan kupata matokeo chanya kwa timu yake. Plan A ikifeli, ana plan B, ana plan C, ana plan D, anasogea kila aina plan. Kila aina plan. Hizi ni michezo za mtoano. Kwa nini? Mnafanya kila maarifa mnajua wenyewe ndani ya uwanja. Nje ya uwanja waachia wengine. Ndio akina Ahmedally na wengineo na wengineo na wengineo na yule na yule na yule wana kazi yao. Swaiba wangu Kisugu na wengineo wana kazi yao. Mimi bado na maswaiba wengi sana. Hata ukienda kwa machampioni wa kihistoria wa nchi Yanga Afrika, kule na maswaiba pia nje ya uwanja wapo kina Twalibu wanafanya mambo yao. Wapo wengi kina Carlos wanafanya mambo yao. Wako wengi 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 wengi. Yaani kwa jumla timu ni kubwa sana, kina Kaisi na wengineo. Sasa ndani ya uwanja kocha Fadlu na benchi lake wanawajibika. Kwa hiyo na uhakika Fadlu amejua na anajua anapaswa kuwa na maarifa yapi kadri mchezo unavyoenda. Kumbuka kuna mwamba mmoja wa Simba, yeye waga anakuja uwanjani anarusha drone. Anatega kamera yake, anaangalia warm up, anaangalia mnavyocheza, anarekodi, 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 anaingia ndani, anakuja kumshauri kocha Fadlu, bwana pale toa hivi, toa hivi, weka hivi, swaiba yake Bwigane Budo, mweke pale, mambo yaende. Na watu vitu vinabadilika. Ndio football ya sasa hivi. Sasa football sasa hivi ni sayansi.
Ndio.
Aliwahi kuniambia hayati Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha, akaniambia Enoch, football ya dunia ya leo ni science, pure science.
Kasha.
Kashasha alikuwa anaangalia kwenye mechi hivi, anaandika timu A imeingia kufanya warm up saa 8:52, timu B saa 9:04.
Ndio.
Afa kinoti anaangalia wanafanya warm up upande wa kivuli ama kwenye jua, wanafanya warm up kwenye high intensive ama wanafanya vipi, ana note.
Kwenye jua.
Alafu anakuambia mechi jinsi ilivyo, hakuna namna timu hii itaifunga timu hii. Wakiwazidi hawa watatoka nao sare, lakini hawa wana 70% ya kuwafunga hawa. Kinyume cha hapo ni furuku. Na kweli inakwenda vile vile, kwa sababu football ni science.
Inaweza kutokea vile vile.
Na ili mpange karata vyema, science ikubali, mnahitaji kufanya kila maarifa ya kimbinu muweze kufuzu hatua inayofuata hadi kuchukua ubingwa. Na kwenye kuchukua ubingwa kwenye fainali, kocha Mourinho ashasema dunia inamkumbuka bingwa, haimkumbuki mshindi wa pili siku zote.
Ndio.
Yanga alipiga fainali hapa na USM Alger.
Yeah.
Dunia inamjua USM Alger, haimjui Yanga. Mshindi wa pili wewe nani anakujua nani bwana? Watu wanamjua championi. Na ndio football ilivyo, kwamba fanya unafanya bingwa, bingwa ni nani? Leo hii Arsenal, timu yangu pendwa mimi, huu mwaka wa tatu kuna ligi ya England, wa pili, wa pili, wa pili. Dunia haitujui hii, inamjua bingwa.
Kama mwaka huu mnatusindikiza sisi.
Sasa hiyo umesema wewe, ligi haijaisha bado, lakini dunia inamjua bingwa. Kwa hivyo kwenye uwiano wa uchampioni, hizi michezo ya mtoano ni karata ndefu. Unajua ni siri moja Mwayombo, michezo ya elimination approach yake lazima kwa mwalimu yote iwe tofauti sana na michezo ya ligi. Ligi ni marathon, tunakimbia pa, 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 pa. Kwenye marathon sio mbio fupi za kina Usain Bolt. Marathon kuna mwamba anaanza mdogo mdogo, kama hayupo unamwona yule mmemwacha wa 14 ule mdogo mdogo, nyinyi mmechoka choka na kusogea, huyu anamkata wa kwanza, anakuja wa pili. Ndio maana kwenye ubingwa wa ligi, si ligi yetu ilianza hapa, timu ya Sweba wangu mimi Jafet Makau ilikuwa iko juu kule.
Fountain Gate.
Sasa hivi kwa
Imepoteana.
ndio ligi. Yaani ligi ni marathon. Lakini kuna michezo ya mtoano ile sio marathon baba, zile ni karata za mtoano, maarifa, mbinu.
Akili za mwalimu.
Kule hawakusifia, acha mpira mbovu mzuri, kule hamna sifa hizo. Kule umesonga mbele umeenda. Ndio maana National Al Ahly wacheze hovyo wanavyojua wao, shangaa hao finali hao ndo ya 13 kabatini. Wamepataje uelewi? Na ndio football, mikakati ya kucheza dhidi ya opponent wako ili usonge mbele.
Ndio.
Lakini bado tunarudi pale pale. Simba mechi ya Jumapili, nikwambie tu wale Stellenbosch sina rekodi za mchezaji wao yupi ama kikosi kizima, na hakika nadhani hakuna ama kikosi kizima ambao wamewahi kucheza mechi katika uwanja ule wa New Amaan Complex.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Kucheza mechi kwenye uwanja wa Amaan Complex hawajawahi.
Hawajawahi.
Kucheza mechi kwenye uwanja wa New Amaan Complex hawajawahi. Ni uwanja mmoja ambao umebadilishwa, umeongezwa ubora.
Yeah. Yeah. Ubora.
Simba wao wana mwaka ule uwanja hawajaukanyaga kwenye mechi.
Ndio.
Mara ya mwisho Simba walikanyaga uwanja wa New Amaan Complex tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka jana, fainali ya kombe la Muungano dhidi ya Azam,
Tarehe 27 hiyo.
kama unakumbuka.
Mechi ya ligi msimu huu wamecheza pale mwezi wa 9 ilikuwa.
Dhidi ya Azam FC.
Dhidi ya Azam FC ilikuwa uwanja ule nyasi bandia.
Ateba anafunga ya. Kwenye nyasi bandia lakini. Yeah.
Hata ile ilikuwa nyasi bandia au nyasi halisi?
Ilikuwa nyasi bandia ile.
Sasa hivi nyasi halisi.
Bandia. Nyasi halisi hivi.
Yeah, nyasi halisi saizi.
Kwa hiyo maana Simba pia kuna nyasi halisi kwenye uwanja wa Amani pia ni mgeni.
Yaani hii ni mechi ya kwanza.
Ukiacha miaka hiyo ya nyuma wakati kuna nyasi halisi za zamani za uwanja ule wa Amani wa zamani.
Ndio.
Lakini kwa ina maana kuanzia mwezi wa 4 walicheza katika mechi dhidi ya Azam ambayo nimetaja rekodi hapa, wakaja mwezi wa 9 sijui hapa na Azam tena, baada hapo uwanja hawajaugusa.
Wakacheza na Azam tena. Hawajaugusa tena.
Lakini Stellenbosch wao uwanja ule ni wageni kabisa. Lakini tunaamini kwamba uwanja umekarabatiwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Jemedari Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Mwinyi wametoa fedha nyingi, uwanja umeboreshwa, Mungi itapigwa pale. Na Mungi pale ushindi kwa Simba sio goli moja. Simba wanahitaji magoli 3 kwenda mbele na inawezekana. Ni wao tu mashabiki wa Simba. Inawezekana. Inawezekana. Lakini wapinzani wale, niongee tena kwa mara nyingine tena, wapinzani wale Simba wasiwachukulie poa. Hilo elewa tu.
Bana, kuna mtu nilikuwa napiga naye story, shabiki wa Simba kindakindaki, ni dada yake na Urugu hapa. Aliniambia, unajua? Aliniambia Simba wanataka kufyeka kichaka cha Yanga cha kucheza fainali na kufungwa, lakini anaendelea kujisifu kwa wana sisi ndio tulifika fainali, medali hizi hapa. Kitu ambacho nataka nikuulize mimi vitu viwili tu vya mwisho, utanijibu hapa afu tutakuwa tunamaliza kipindi chetu hiki cha warm up. Bana, ni mchezaji yupi ataenda kushaini na pia ni matokeo yapo unaona yanaweza kutokea 2-0, 1-0, 3-0 ama 4-0.
Kwanza kwa swala la pili, kwa wachezaji wa wapinzani Stellenbosch wana uwezekano wa kupata bao ugenini. Wamedhihirisha hivyo. Japokuwa kwa pasenti kubwa wakiwa ugenini wanakuwa wanyonge sana kuliko wakiwa nyumbani.
Ndio.
Ila mechi yao iliyopita dhidi ya Zamalek imenipa mshtuko kuona kwamba kumbe wanaweza kufunga.
Wanaweza kufunga ugenini.
Na ile pia inawapa wao pia nguvu kwamba kumbe tunaweza.
Hope ile nguvu ya kuamini wanaweza. Yeah.
Kwa hiyo Simba wakiwa makini wanapaswa kuwadhibiti jamaa wasipate bao hata moja. Lakini bado kulikusa mechi yenyewe ili mambo yaende vyema. Bado focus ya Simba, mitazamo, uwezo wa nani anaweza kuibeba zaidi, ni bado mimi namuona Mpanzu.
Elie Mpanzu, Kibisala.
Na wenyewe wanakuambia Mpanzu bado hajawa fiti kwa 100%. Bado
Hata yeye anasema.
Hata yeye amesema alikuwa
anasema hayuko fiti 100%, lakini bado ndio maana ndio mchezaji ambaye atakuwa nyota kwa asilimia kubwa katika mechi ya Jumapili. Ile mikimbio yake akichukua kijiji chake aondoke nacho. Tena anapiga kwa upande wa nani? Wa Fawiz au upande gani?
upande ule ule wa Fawizi.
Ule upande wa Fawiz.
Yeah.
Fawiz ni mrefu hivi eh. Mpanzu ni mrefu hivi, baadaye wanabadilishana yeye na Kibwe.
Yeah. Yeah.
Anyway, mimi nampa nafasi sana Mpanzu.
Mimi nafikiri utamtaja Budo.
Hapana, Budo sasa uwezekano wa kupangwa, sijui kama kocha ataona, kwa sababu ukitaja first 11 ya Simba sasa hivi japokuwa hatuwezi kuipredict, sioni Budo akianza, ila Budo akipewa nafasi, so ibangu Messi, mtamuimba, mtu sio nyau, mtamuimba. Akipewa nafasi, mtamuimba. Yule ni Budo aka Joti, anaweza kazi yake. Nafasi apewe sasa, hajapewa.
Hii ya pili sasa nataka kujua unahisi kuna matokeo mangapi ngapi? Stellenbosch, Simba na mabao yani.
Na hapa nafasi Simba kushinda mabao zaidi ya mawili.
Zaidi ya mawili.
Huenda ikawa 2-0 mpaka 3. Lakini watani surprise wakifika 4. Ila kupata goli 2-0, 3-0, uwezekano huo na uona kabisa kwa asilimia kubwa sana. Japo sio 100%, lakini asilimia kubwa sana. Uwezo huo wanao.
Bana mtazamaji wa Bwigane TV, mimi nimeshachungulia hii mechi kwenye Bwigane TV yetu, kuna sehemu nachungulia ya mpekeo.
Ya mpekeo.
Hii mechi 2-0, Simba anashinda mabao 2-0. Na katika hii mechi nyota wa mchezo atakuwa Yusuf Kagoma.
Midfielder.
Yeah.
Huyu.
Atachafua afu atafunga goli la pili.
Kagoma huyu. Yule ambaye amechanganya mikataba miwili.
Huyo huyo.
Kasaini huku na huku.
Huyo huyo. Huyo huyo ambaye kuna watu wana mkataba na timu ya wana mkataba wake wanatembea nao kwenye mabox.
Wanao.
Hadi saa hizi wanao.
Huyu.
Na akifunga tu, mimi nakwambia akifunga tu ama akishining kata umeme vizuri pale katikati Jumapili, kesi inaanza upya.
Mkataba unaofukua.
Mapema tu.
Itukustana bwana. Haya bwana.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa Bwigane TV.
Kwanza tuitakie heri Simba. Simba haiwakilishi Simba, inawakilisha taifa la Tanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais bado kwa mujibu wa msemaji wa serikali mpango wake wa kuweka bao la mama uko pale pale.
Ndio.
Bao la mama lipo, wameongeza sasa hivi.
Na limeongezeka milioni 20.
Simba wanabeba mioyo sio wa Tanzania tu, ya wana Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu mwakilishi ni Simba peke yake.
Umeacha kusini kwa sababu kusini wana watu wao watatu, wana Orlando, wana Mamelodi, wana Stellenbosch. Hilo la kwanza. La pili, Bwigane TV tumeweka kambi kule Zanzibar. Sports lady wetu yuko kule, Bi Cosma. Tutawajuza kadri inavyowezekana yale ambayo yanajiri kule Zanzibar. Lakini ukiacha hayo pia, kwa sababu sisi lengo letu ni kuwapa watu burudani ya kila namna ili waenjoy habari za kimichezo na burudani kwa kina zaidi. Tunawaahidi kwamba tutawapa taarifa nyingi sana. Tena inabidi wewe meneja ufanye jambo la maana, tusiongee tu Simba peke yake. Simba wana mechi kubwa kubwa muhimu sana, lakini kuna mechi za ligi hapa, Yanga wako Manyara. Kwa hiyo na yeye pia ukipata upenyo mnaweka. Yuko kule ripoti washampeleka.
Aya, yupo kijana Hussein Boli.
Kwa hivyo tutawapa madini ya kutosha. Hii ni Bwigane TV, muendelee kutuunga mkono, muendelee kusubscribe channel yetu, muendelee kutufuatilia. Jukumu letu ni kukupa wewe burudani kadri inavyowezekana, taarifa za kina za michezo, sanaa na burudani. Mwayombo.
Bana, MD ameshamaliza. Mimi sina cha kusema. Nasema endelea kukaa hapa hapa tu, endelea kuifuatilia Bwigane TV. Ciao.